Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Basi tu maamuzi tu mzee. So nyimbo zangu mara nyingi hata zikikata miaka 10, kuna nyimbo nimeachia nadhani mwaka jana, unaitwa Mwanyu Mwanyu, ulikaa miaka 4 bro. So ule pia nyimbo haziozi, so unajua melodies haziozi, zinakuwa sema kama ungefanya mziki kwa upepo ule wanaosema, ambao kama hizi style za mapiano ambazo zinapita pita tu, au zingine hizi style zingine za kinajo sono zina update mara kwa mara, zimepotea zimekuja mziki mwingine, ndo hapo kweli mziki unakaa unasema unachacha, unaharibika. Lakini kwa mfano melodies zilizokuwa nzuri zenye mahadhi fulani haziharibiki, zinakuwa zipo tu bro.
Oh yeah.
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja kwako.
Yeah.
Idea nzuri sana. Akili hatujamzoea kuimba mahadhi ya hichi ambacho kakifanya sasa hivi. Nini kilipelekea mpaka ukafanya hivi?
Well, unajua mimi nabadilika badilika uimbaji wangu. Style yangu ni Bhangra, lakini hasa mimi ni mwimbaji wa R&B, unaona. Nilianza miaka ya nyuma, nilianza na R&B, then nika switch kwenye Bhangra. Lakini hizi style kama za kibaibuda style za kipwani pwani, mbona nafanya bro, na nyimbo nyingi sana, sema sijaziachia. Lakini zipo nyimbo nyingi nazo mimi naimba nyimbo aina yote bro. Mimi nyimbo yote naimba.
Ile style ya video ile.
Yaani mimi nyimbo yote naweza kuimba, haina shida, yes.
Ubunifu kwenye video umekuwa mkubwa sana.
Yeah.
Nani kafanya video na ilikuwaje? Wewe ndio ulitoa idea kwa video ionekane vile?
Well, kwa ukweli, unajua mimi nilikuwa na idea yangu na video, tuseme tumefanya kwa idea ya watu wawili, labda Traveler, Msafiri Kwetu Studios. Tumekaa tukasema bwana, mimi na idea yangu fulani, naye akaja na idea yake, tukashare, tukatengeneza kitu kimoja na tukafanya video brother, hivyo.
Yeah.
Yeah.
Watu wanahoji sana, Akili kaanza kuimba muda mrefu. Sauti imekuwa ibadiliki, yuko vile vile. Nini siri ya mafanikio?
Mimi kama hivi unaona sauti yangu ninavyoongea ina crack, yani ina ikawa imekauka fulani hivi, unaona. Lakini ukishanipa mic tu, labda niingie kwenye studio au niingie sehemu ya live session naimba, nikishakamata kinanda changu sauti ya automatic inabadilika. Lakini zaidi na zaidi kusema kweli, ku maintain sauti ni mazoezi. Unaona? Rehearsal unafanya sana. Kuna style ambazo za ku train vocal cords, unaona? Asubuhi unatakiwa ufanye. So hata mtu umefika miaka labda 60 au 65, 70, bado unaona watu wengine sauti zinakuwa ni pale pale. Nadhani waimbaji wengi kama wanafanya hizo rehearsal sauti hazibadiliki. Na mimi huwa nafanya vile vile kwa sababu mimi nafanya live session, nafanya live shows na bendi karibu mara kwa mara kwa wiki, mara tuseme kwa mwezi mara 3 mara 4 inakuwepo live zangu kwenye tofauti sehemu tofauti tofauti, maharusi nini, lakini huwa kila wiki mara moja mara mbili nakaa nafanya rehearsal ya vocal ya ambayo ku train vocal isiharibike yani. Unaona? Sababu tunakunywa vitu vingi wenye chemicals na nini. Wengi utaona kama mtu ametoka sasa hivi, mwingine msanii anaweza akakaa baada ya miaka mitatu minne kashabadilika sauti. Yeah, wengi nadhani ipo hiyo sauti, utaona sauti kama imeharibika au ina mikwaruzo mingi, unaona. Lakini mimi wanafanya kama sasa hivi na mikwaruzo kutokana na sauti yangu ilivyo, nikiongea sauti yangu ndio ilivyo. Lakini nikija kwenye kuimba sauti obviously inabadilika kutokana nafanya rehearsal sana za vocal, yani vocal cords hizi lazima nizitrain hizi, hata kama unaenda miaka unapanda miaka, unaona, unakwenda kwa age, so sauti inabaki pale pale.
Oh, yeah.
Yeah man.
Nataka nifahamu pia. Hivi muziki wetu unakuwa sasa hivi au una drop kwa rekodi ambazo unazo wewe pamoja na mwenendo ambao unaona muziki wetu?
Muziki wetu wa Kitanzania unaongelea, si ndio? Well, muziki unakuwa, yani unakuwa, tuseme unakuwa. Mimi naona unaenda vizuri tu. Watu wanafanya vizuri, kazi zinakwenda, so sio mbaya. Sometime kama muziki unabadilika kutokana na watu wenyewe. Unaona ile kuweka hizi mambo ya timu nyingi, kufanya udaku mwingi, kufanya nini, watu wanasema nini, uchawa mwingi. Sasa bro, Sisi tunaongelea music, hatuongelei uchawa. Uchawa hauna mpango katika mambo ya music bro. Sasa ile kama unaongelea kama unatangaza biashara, sasa kama unatangaza ni product unafanya. Unaona? Sasa ukikaa pengine anyways, mimi siwezi kuongelea zaidi, lakini hiyo tuache tu mambo ya ujinga ujinga tu, haya tufanye music tuna yes.
Umetoa bora iende, bora niende, si ndio?
Yeah, bora niende. Yeah.
Hujatanguliza vitu vingi mbele kama vile ambavyo wasanii wengine wanatanguliza.
Kama vipi bro?
Drama nyingi akili.
Na mimi siamini kiki kwenye mziki wangu. Miaka yote nafanya mziki na mpaka leo na sustain kwa umri wangu huu, na sustain kutoka na kazi yangu. Watu wananitambua kwa mziki wangu. Unaona? Ndo, na vile vile sifanyi mziki mara kwa mara, huwa nawapa mashabiki zangu mziki mara chache sana, ngoma zangu zinatoka afu nakaa kimya. Lakini well, all in all mimi kwenye live napiga kama kawaida mzee. Lakini mambo ya kiki kiki huwa sifanyi kwa sababu sipendi hata hivyo bro, sipendi. Naona mimi na watoto wakubwa, alafu kufanya mambo watu sasa watu washazoea, imekuwa ni common sana brother. Imekuwa ni common sana mambo ya kiki, imekuwa ni common. Mtu sijui kafanya nini, yani ndio inakuwa ndio una trend. Why? Unataka usustain na music ya, ina maana bila kiki mtu uende, si ndio maana yake? Yani kwa mfano sasa mimi nianze kiki, ina maana kesho nitaka nyimbo nifanye kiki. Nisipofanya ina maana sijulikani. Nisipoongelewa sijulikani. Unaona? Sasa utaenda mpaka miaka mingapi bro? Hao wanafanya vijana sasa hivi na mambo ya kiki. Wakifika umri wangu ina maana hata pengine washaacha itakuwaje? Lakini mimi mambo hayo bwana bro mimi siyafagilii. Siyafagilii kabisa, lakini sijui labda upande wao mimi sifahamu zaidi mambo ya kiki, lakini anyways mimi ningesema tu wafanye mziki mzuri uende, kwa sababu mambo ya kiki watu wanaangalia hata nje, watu wa nje wanaangalia. Naona nchi za nje duniani sasa unajua ni all over, ukiweka tu YouTube tu watu dunia nzima wanakuona. Na YouTube kitu kidogo tu imeshasambaa. Unaona? So watu wa nje wanaona kwamba hii mambo tuseme udaku udaku, wanasema udaku au unasema nini? Wanasema udaku au no, what we call showbiz sawa, lakini wanasema nini mambo ya what, no, not this what we call the, wanasema nini mambo ya uchawa sijui ndio hivyo au sio?
Ah, okay.
Yeah, so watu wanatuangalia, na maana huyu msanii huyu anamsema huyu, yule labda chawa huyu kamsema huyu, huyu anamsema huyu, inakuwa ni too much bro. Sasa hivi mpaka kichwa kinauma. Ukifungua unakutana na hayo hayo tu. Hatukuti mziki, watu wanaongelea mziki, tujenge hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, mziki uende mbele, mziki wetu. Yani tukae Watanzania sisi tukae, tuwete umoja wa kwa wasanii wote, tupendane, mziki wetu uende mbele. Lakini wenyewe kwa wenyewe hatupendane. Sasa bro, tunaenda wapi?
Akili hajafikiria yeye kumpata mtu naye wa kumsemea.
Nani mie? Wala sitaki. Wala sitaki na wala sitosubutu. Yaani sitaki kabisa. Kama wataniongelea, waniongelee kwa mema tu kote. Lakini mradi tu nifanye tu mtu aniongelee wakati mimi sivyo hivyo. Yaani jinsi mtu ananiongelea kwa ukubwa au kwa udogo, hapana bro.
Wanasema usipotaka machawa inawezekana kawa hauna hela.
Nini?
Usipotaka machawa nakwambia inawezekana kawa hauna hela.
Hapana bro.
Nakwambia boss.
Ni mtu aweze kujua uwezo wangu ni vipi. Unanikuta mpaka leo nipo kwenye industry, nakula vizuri, nakaa na shine studio yangu nzuri. Niko vipi? Au sio nikitaka kuweka kama mimi cha hata watatu naweza kuweka, lakini sipendi, sitaki. Au sio lazima. Sio lazima, sipendi hicho kitu. Mimi napenda muziki, ndio maana nataka tukae kitu tushauriane, twende mbele vipi? Watu wa nje waangalie. Sasa watu kila siku hata nje wakifungua tu YouTube, wakiangalia Tanzania tu wanakuta na mambo udaku tu, wanakuta mambo.
Baada ya Bora Niende, kipi kinafuata? Mwaka umekuwa mrefu sana, Bora Niende imetoka mapema kabisa. Kipi kinafuata sasa?
Sio kila kitu useme bro.
Kwa nini? Mashabiki wanapenda kuahidiwa mara nyingi.
Labda wewe ndo unataka kuwashabikia mashabiki wangu labda. Najua mwenyewe kinakuja, maana unaweza kuahidi kitu alafu usikitoe watu waanza kusema bure, oh aliahidi sijui nini. Subirini tu vitu vinakuja basi mchezo umeisha zaidi siwezi kusema.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa Kwa nini unasema subirini tu mchezo unaisha afu watu wakati watu washazoea? Akili mwaka jana ilitoa ngoma mbili. Mwaka huu tumeanza na ngoma moja. Tena mwezi kama ule ule wa mwaka jana. Isika tena ngoma mbili tena?
Ndio nakwambia nini? Haitaki kujua na wewe pia, sio lazima kwa sababu mimi najua mwenyewe ninachofanya. Sasa wewe unataka kujua kila kitu bro, inakuwaje? Hata nikwambie siri za nyumbani kwangu au? Mimi najua mwenyewe ninachofanya, au sio? So nimejipanga, najua mwenyewe. So wasubirie tu.
Hennessy na Elly Dabwai kidogo sasa hivi hamjafanya kazi muda mrefu eh?
Hennessy namrekodi kila siku.
Zile kazi zenu za kundi.
Nasema Hennessy kama Hennessy mwenyewe namrekodi kila siku, ni mwanangu. So namfanyia kazi na ana albamu yake mpya pia inakuja, so namfanyia kazi pia.
Elly Dabwai?
Elly Dabwai ndo sikufanya naye, sema kweli. Lakini ni mwanangu pia, huwa anakuja tunakaa hapa nini hivyo.
Wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale member wa Stopping. Mlituahidi kila mwezi itakuwa inafanyika, kila mwisho wa mwezi. Imepita miezi hapa haijafanyika tena.
Well, tuliahidi kwamba tutafanya hilo jambo, lakini tatizo lilitokea kwamba upande wa sehemu ambayo tuliofanya pale wapi hapa High Spirit. Yule kwa sababu tulikuwa nafanya pamoja na mtu wa High Spirit pale, unaona?
Oh yeah.
So yeye sasa hivi kidogo ile sehemu kaiuza akampa mtu mwingine. So ndio maana ile project kidogo imesimama. Otherwise ipo na tutaifanyia, pengine tuko katika plan, lakini bado hatujakaa na kuzungumza tufanyie wapi. Yeah.
Akili anapenda sana kuimba peke yake bila kushirikisha watu eh?
Kushirikisha wapi?
Wasanii wengine.
Hapana, mimi mbona na nyimbo nyingi tu nimeshirikisha wasanii.
Na mtoto wako.
Na mtoto wangu, sababu watu wa karibu, shida iko wapi unajua? Unaweza kufanya ngoma na msanii alafu shida inakuja mara siku hizi mambo ya management ndio zimekuwa nyingi. Unamwambia mtu ufanye collab naye, mara management ongea naye nitakujibu, unakaa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu. Na kama mimi kama brother ambaye anajua mziki, au sio? Nikae niwabembeleze kwa nini watu wadogo? Haiwezekani bro, ambaye mimi ni mkubwa, walete respect. Kama nikimwambia mtu bwana tufanye collab, anatakiwa, ukimwambia anakwambia ngoja tuongee na management, ongea na manager, unaongea na manager, sijui ongea na management, sijui uje pale uongee na, so mimi nijisumbue kwa nini wakati wao wanajua kama huyu ni brother, kwa nini tusifanye naye? Au sio?
Kwa hizo ndio za kusumbua kwamba mgogoro kwa mrefu zaidi.
Mimi sifanyi bro. Kama kwa nini bembeleze?
Ushakulipia collab kwamba mtu unamuomba kwa bwana mimi hebu nipe kiasi hichi.
Kwa hapa Tanzania? Hata siku moja. Na wala simpi.
Ili ushaambia kutoa hicho kiasi?
Nakwambia nini? Kwa hapa Tanzania kama mtu nikitaka collab naye, akiniambia nimlipe, simpi.
Kwa nini?
Basi. Kwa sababu yeye kwa nini yeye kanikuta na anajua mimi najua muziki. Mimi nataka yeye awepo kwenye muziki wangu style fulani, tufanye kitu fulani pamoja. Yeye akitaka msaada kwangu aje, lakini sasa mimi niende nimlipe yeye, sijui nifanye nini kwa hapa Tanzania. Hii si imekuja sasa hivi bro, okay, nje ilikuwepo mambo. Msanii wa nje sawa, unajua kwa sababu mtu anakuja all over. Hapa pia sawa, lakini umlipe sijui, kwa mimi bwana hapana. Yeah.
Kwa wewe ukiomba ukafanya collaboration
sawa, waje nikimwona mwimbaji mzuri, yuko vizuri nafanya naye. Kwa nini Bila gharama yoyote.
bila gharama yoyote?
Kwa nini mchaji bro? Ni mchaji
Si muda, umewekeza muda.
Umewekeza muda sawa. Kwa mfano kama mimi namhitaji na yeye, alafu yeye pia anifanyie hivyo hivyo vituko. Mimi sioni kama yana maana. Kwa upande wetu hapa Tanzania tupendane, tupeane kazi wenyewe kwa wenyewe. Akija mtu wa nje tumkamue.
Unafanya kazi nyingi sana za Tanzania, lakini wewe sio mtu wa kuwa nimefanya hiyo mimi, nimefanya hiyo, wewe sio mtu wa hivyo eh?
Yeah, mimi sipendi bro. Sipendi wala sitaki.
Kwa nini? Ile wanakuambia kuwepo midomoni mwa watu.
Sipendi.
Akili ilifanya hivi, akili ilifanya hivi.
Sipendi bro, yani sipendi na wala sitaki. Mtu anayejua kama nimefanya basi akaendelee kujua tu hivyo, lakini sipendi kujisifu, kujionyesha kama mimi ndo nimefanya, mimi nianze kiki kila siku nipo kwenye mitandao ndo kama haya, sitaki. Mtu anajua huo uwezo wangu, ananifahamu basi hivyo. Lakini kupigizana kelele mimi sipendi brother.
Inaonekana unachukia sana kiki.
Sio, sichukii kiki kwa uzuri ni mzuri. Ukiongelea mtu vizuri, msanii fulani anafanya vizuri, lakini ikugombanisha wasanii
huku na huku,
yani hiyo ndo sifagilii bro.
Oh yeah.
Yeah.
Noma sana.
Kusema labda mimi sasa unaambia msanii gani Number 1 hapa Tanzania.
Tanzania eh.
Sijui msanii gani mzuri anaimba vizuri. Sasa kwa nini mimi nimpendelee yule wakati najua na yule pia anafanya vizuri?
Si mtazamo wako?
Mtazamo wangu, lakini siwezi. Najua yule pia anafanya vizuri. Ina maana kama nampendelea mtu anaimba vizuri wako wengi bro. Kuna mpaka ma underground wako wanakuja kwangu hapa bro, wanaimba ile mbaya.
Oh yeah.
So pengine anaimba uzuri kuliko hata yule anayeshine. Au sio? Lakini sasa mimi nianze kusema yule anaimba, yule anayeshine ndo anaimba vizuri kuliko yule, hapa. Ndio maana nasema wanaimba vizuri wako, yani tuseme wanayefanikisha mziki wako vizuri, wote vizuri tu hapo.
Oh yeah.
Yeah, so sipendelei kumpendelea mtu mmoja.
Okay.
Wote wanafanya vizuri, wafanye vizuri hivyo.
Kitendo cha kurusha tuzo na mirabaha, heshima mziki wa Tanzania utarudi?
Mi naona kwa kurudi hivi itakuwa ni vizuri. Kwa mfano, unajua tuzo ni kitu kizuri. Ina encourage mtu kufanya kazi vizuri zaidi au kujitahidi kufanya kujituma zaidi. Unaona? Inamfanya ile anapopata, kwa mfano nimeimba mimi nyimbo sasa hivi bora niende, nikaja nikapata tuzo. Ina maana inaniletea nguvu mimi nifanye kitu kingine kizuri ile kesho nipate kingine.
Oh yeah.
Au sio?
Yeah.
Inanifanya mimi nifanye kazi zaidi. Kama zilivyokuwa Kili Awards mwanzo. Watu walikuwa wanapata, walikuwa wanahangaika bro.
Wanapambana.
Wanapambana, yani wanaona raha kitu kile wamepata ile, japokuwa vovote, lakini wanajua wamepata kitu mkononi. Bwana mimi nilishinda kwenye tuzo fulani hivi, unaona? Hata akija mtu wa nje, msanii wa nje, na akija akiona ile tuzo kidogo anaona da, jamaa ana hadhi kidogo, anavutiwa. So mimi naona ni vizuri tu, itachangamsha mziki pia kwa Tanzania wote, wazidi kufanya vizuri zaidi.
Papati umwangaiki sana. Wenyewe nakwambia.
Nani?
Papati umwangaiki sana kumpeleka mjini, mwanangu anaimba huyu.
Amna. Unajua kuna time kama unatoa kusema kama nilivyosema nilivunjika mguu. Sasa hivi angekuwa mwingine kashatoa mguu wake, kashauposti kwenye Instagram na pio pio lake. Wengi hawajui kama nilivunjika mguu.
Okay.
Miaka miwili nimekaa ndani brother. Wewe unajua?
Ndio najua hapo unavyoniambia.
Sasa hujui. Ningetaka mimi hiyo, ningetaka na mimi nimevunjika mguu, ningeutundika mguu wangu kwenye Instagram, ningeupiga picha, ningeandika andika sijui nini, sijui hivi, yani kila siku watu waongelee. Sipendi bro. Kwa sababu watu wako wengine wanakupenda, wengine wanakuchukia. So sio vizuri.
Na hiyo sababu ndio maana ukurasa wako wa Instagram na followers wachache.
Hapana. Kuwa wachache sio tatizo. Na mimi wala sifagilii kuongeza wa followers au kununua followers. Au sio, sifagilii hilo jambo. Kama wewe ni wewe ni wewe tu. Mimi nilikuwa na Instagram page yangu mwaka jana ndio ilihakiwa. Ilikuwa na ukubwa kidogo, ilikuwa katika 700 sijui 600 na kitu 700 K. Lakini ilichukuliwa, wali hack.
Oh yeah.
Na wakati huo ndo mimi nimevunjika mguu naumwa, sikuweza kukimbilia hiyo account yangu, so imeondoka. So hii account yangu sasa hivi inatumika ni account yangu ya zamani. Nilikuwa na account mbili. Hii account yangu ilikuwa ya pili ambayo ilikuwa inatumika tu kama kupost mambo ya shows na nini au mambo tu, yani kama kwa jamaa fans.
Oh yeah.
So nikaifanya hii iwe ndo official. Nikasema mimi sita, walikuja wengi tununua account, mimi kama sinunui chochote. Mimi account yangu kama watanifuata, kama wananipenda watu wangu, watazidi kunifollow kwenye page yangu mpaka itakuwa.
Okay.
Yeah, lakini mambo ya kununua nunua followers, sijui ma viewers, sijui nini. Bro, mimi sitaki kabisa. Na wala sitaki.
Oh yeah.
Yes.
Ikitokea sasa hivi anakuambia Akili inabidi utoe kitu ambacho ukipendi kwenye Bongo Flava, tuwatoe hawa machawa au tuwaache ili waende kuchangamsha muziki?
Hata kama wakiwepo wachawa, wawepo tu, hamna shida. Lakini waongelee muziki wetu. Unaona muziki, aongelee muziki wa msanii yule, unaona? Na asifanye kama kuhusifia sana yeye upande kwa ajili ya msanii mmoja. Kwa sababu tuende mbele, tuwe na upendo, wale watu wakiona wanasema hapana, Watanzania wana upendo. Sasa hivi imekuwa kama vita fulani hivi, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba huyu anaongelea msanii huyu sio mzuri, sijui huyu hana kitu, sijui hivi hana pesa, sijui huyu hivi, huyu ataongelea mimi na pesa, sijui hivi. So inaleta ugomvi bro, watu sijui ukatoa nyimbo na ukatoa nyimbo, huyu kafanya hivi, yani inakuwa kama mapambano, tunagombana wenyewe kwa wenyewe bro, vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Oh, yeah.
Baada sisi kukaa kufanya kitu, tupambane wasanii wa nje, tupambane watu wa nje.
Unaona? Mimi namsifu Diamond kitu kimoja. Labda ningeongelea Diamond. Anapambana na watu wa nje. Anakimbilia watu wa nje, anapambana hapa pia, lakini anapambana na watu wa nje pia, anafanya kazi na watu wa nje kwamba muziki wake uwe Tanzania ionekane iko hapa. Anachofanya yeye. Kwa mimi ni Mtanzania, mimi naonekana. Lakini hapa Tanzania wenyewe kwa wenyewe hatupendani kwenye muziki. Hilo ndo linaturudisha nyuma brother.
Okay.
Hivi utamwona anakupa mkono lake, kesho anataka udondoke saa ngapi? Yaani udondoke papa achukue ile. So hiyo ndo tunachofeli. Tupendane, twende mbele, tukae, tufanye mikakati ya muziki, tufanye shows kubwa, tuonyeshe watu wa nje bwana hapa jamaa wanafanya wenyewe. Ila wale washawishike waje hapa wenyewe. Sio sasa sisi tu watafute wale.
Kuna dada anaitwa Mange, unamfahamu?
Mange Kimambi, namsikia. Simfahamu.
Okay. Kuna tofauti gani kati ya kumsikia na kumfahamu?
Namsikia kana kumfahamu lazima unamfahamu, labda unamjua, ushaonana naye. Au kumsikia unamsikia tu watu wanaongelea.
Okay.
Yeah.
Anaandika vitu vingi sana unajua. Hususan kwenye muziki. Naye yupo miongoni mwa watu ambao tunasema wanamulika vitu vingi vya watu mpaka ambao viko privacy.
Sasa hii sasa ndio nasema upande wake yeye anafanya biashara, anaona kiufupi atafuta hela. So upande mwingine yeye anaongelea kwa sababu ukimpa mkwanja atakuongelea naye vizuri.
Ah, okay. Kumbe ukimpa mkwanja.
Lazima sasa atafanya bure. Sasa kama hivi mnaona kama wako watu wengi kwenye media, kwenye Instagrams wapo, mimi naona udaku tuseme. Wanalipwa wale, unafikiri anafanya bure mzee? Akae tu akuposti bila mpango. Wanalipwa.
Bana.
Sasa ile inamfa sasa jamii ndio inataka kuelewa. Kwa sababu mwisho watachoka jamii. Kusikiza ujinga tu kila siku, ikafanya hiki, ikafanya hiki, ikafanya hiki, unaona? Sema sisi wenyewe wa Tanzania tunapenda umbea. Ndio hicho tulobaki, tuseme ukweli.
Oh yeah.
Ndio maana kila saa akafanya kitu fulani, twende. Anamwambia mwenzake, umeona? Hivyo. Kumbe mwenzake anapiga pesa, wewe unakaa kushangilia.
Bwana noma sana. Akili, una kitu cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako?
Well, labda nipate kuambia Akili yupo kama kawaida na mashabiki zangu huwa mimi siwavunji kwa sababu nafanya ngoma natoa moja moja kama mnavyoona. Na kinachofanya mimi kutoa ngoma moja moja kwa mwaka, labda mwaka nimetoa ngoma mbili au moja, kwa sababu mimi nafanya show zangu za kihindi nyingi kwenye hotels, napiga live band, nadhani unafahamu hiyo, ambayo ndio inaniingizia riski. Sawa. Bongo Flava sifanyi. Kwenye viwanja vya Bongo Flava mimi sionekani.
Serengeti imepita kila hajaonekana.
Mashabiki wananitaka mimi kwenye viwanja vya Bongo Flava. Kama hivi bora niende nimetoa. Lakini hawanioni kwenye platform za Bongo Flava. Wadau hawanipi show bro.
Kwa nini? Bei zako inaonekana ni kubwa.
Hamna bei. Sasa bei mbona watu wengi wanachukuliwa? Sasa hivi imefanyika show wamechukuliwa wakongwe. Mimi pia ni mkongwe, mbona sijaitwa?
Bei zako inaonekana ni kubwa.
Hamna bro. Ni kazi kitu kuongea, mbona watu wanaongea? Una maana unashindwa kuongea kama unavyotaka bidhaa sehemu, tunapiga simu. Bwana, ikiwa haiwezekani, tuna haiwezekani. Unaongea bwana 1 2 3. Bwana inawezekana, poa tutakuja. Haiwezekani, unaongea tu yameisha. Ni maelewano. Ni kama bidhaa unavyofanya biashara, unavyo bargain. Ndio hivyo. Lakini sasa mtu huitwi. Ina maana wanapangana wenyewe kwa wenyewe, wanachukuana wenyewe kwa wenyewe, ambao wanajua mwanangu wewe twende, mwanangu twende. So mwisho ndio maana nashindwa kutoa ngoma nyingi za Bongo Flava. Nazo nyimbo nyingi bro. Lakini nashindwa kutoa ngoma kuzipeleka labda mjini tunavyosema, kuzionyesha kwa mashabiki zangu, kutokana mimi nifanye video sasa hivi nilipie milioni 3 video moja, sawa?
Ndio.
Nimetoa ngoma, imeenda YouTube, imeonekana, watu wamepata kwenye nimepost kwenye Instagram nini. YouTube sio inalipa kiasi hicho brother. Unaona, mpaka uwe na watu wengi sana ndio upate hela nzuri, sawa?
Yeah.
Sasa kinachotokea, mimi nifanye ngoma leo, nimetoa, nimelipa milioni 3, kesho nimetoa milioni 3, kesho kutwa milioni 3, mimi nazipataje?
Na maana mimi ninachofanya show zangu ninazofanya za Kihindi huku, hela nachukua ndo nafanya kwa ajili ya mashabiki zangu wa Bongo Flava. Natoa ngoma moja ile kwa furahisha mashabiki zangu wasi, kwa sababu nikienda sehemu wengine wananiambia Akili bwana toa ngoma, so nakaa ile aibu inanijia, nasema basi acha nifanye ngoma moja nitoe. Unaona? Na ngoma ninakuwa nazo kama nakwambia kama hii bora niende nimerekodi miaka 3 iliyopita iko ndani tu.
Oh yeah.
Nimekuja kutoa lakini imependwa. So mashabiki zangu wameipata. Ingekuwa wadau wa Bongo Flava ambao wanafanya, unajua ingekuwa ni crowd kubwa ile, wananiona mimi pia fan base yangu ingezidi, watu wangeniona wengi, lakini hawanipi. Sasa unafanyaje bro? Mimi nitoe milioni 3 4 nikafanye shooting ya video nitoe, mimi sipati show hela yako, yani at least ningekuwa napata show za Bongo Flava, najua mimi nafaidika sehemu fulani, nichukue ile hela nifanye video nyingine, unapata nguvu. Ndio maana watu wanafanya, wanaenda wanapiga show, wamepata hela, wanafanya kazi nyingine, wanatoa, na hivyo hivyo huku YouTube wanapata hela yao, kwenye streaming wanapata hela yao, na show wanapata. Upate show mwanangu, ufanye kila siku utoe video, mwanangu akae na njaa, haiwezekani. So mimi nachoangalia zaidi, mimi nafanya kazi siku nyingi na nafanya na unaniona nimekaa vizuri kwa sababu nakaa nafanya show zangu hizi za huku. Ndio maana kuna nili katikati hapa upande fulani, mimi niko upande wa Hindi na wa Bongo, sehemu mbili. Sema show nyingi nafanya za Wahindi, za Bongo ni wachache sana. Na nikifanya ndio nakwambia hawaniiti kwenye hizi platform kubwa zikifanya kama Mafiesta, wapi si tu hii bro. Utaona wasanii wale wale kila siku.
Oh yeah.
Unaona? So inanyongonyesha bro. Sasa mimi nitoe ngoma alafu uitwi. Au sio wanaambia tu bwana tumesikia nyimbo yako nzuri nini, nashukuru, nashukuru, nashukuru. Lakini niteni basi kwenye show na mimi nipate riski kutoka kwenu.
Simaziti.
Mashabiki zangu wanione, waje mashabiki zangu waje wanifuatilie kwenye hiyo show, na nyinyi mtapata kiingilio, mtatengeneza pesa kutoka na wale, au sio? Pia hamna. Sasa unategemea nini? Mimi nikaa tu nitoe tu. Nikae mwisho unakaa tu unatoa. Sasa hivi kama hivi natengeneza album yangu, na album inakuja Mungu akipenda inshallah baada ya Ramadhani. Kuna album kama mbili tofauti ya Kihindi ambayo natoka kwa mashabiki zangu wa Hindi na
Yeah.
naona. Lakini sasa mimi ndo kama nasema wadau nawaomba niteni bro, na mimi nipate pesa, nipate kufanya video nyingi, mashabiki wananihitaji wengine nashindwa.
Bana mwiteni Akili bana apate pesa. Mashabiki wanamhitaji. Hajafanya show ya hizo muda mrefu sana.
Na mimi unajua na show nikifanya mimi najua nafanya vipi, na show nafanya vizuri bro.
Yeah.
Yeah, show zangu ni kali. Na watu waliniona hata kwenye Miss Tanzania wananiona nikikaa na kuja na madancers wangu na mimi mwenyewe nachangamsha show na watu wananihitaji, unaona vitu. Lakini tunakuta wale kwa wale kila siku mzee. Ndio maana nakwambia inapangwa. Labda kwa wanapanga watu wao, kuna maslahi yao upande wao, labda sijui. Lakini mi all in all yani nachoka bro, nimechoka kusema kweli. Ndio maana nafanya kazi, nikitaka natoa, nisipotaka nakaa kimya. Sasa imekuwa sema mpaka nakerwa sana na mashabiki zangu. Bwana toa ngoma, toa ngoma. Ndio naacha moja moja hivyo bro. Nimepata vijisenti vyangu huku naunga unga tunafanya.
Bana big time sana mzee.
Eh, hivyo. Sasa nikikaa tu nitoe huku watoto wangu wafe njaa. Nipeni na nyie kazi basi ile tuendeleze.
Haina noma mzee Akili.
Yeah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.